Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA imewafikisha katika Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu watu wawili akiwemo mtaalamu wa IT raia wa Kenya Brian Lusiliola kwa tuhuma za makosa sita ya uhujumu uchumi ikiwemo kuisababishia serikali hasara ya milioni 64. Mbali na Lusiliola, washtakiwa wengine ni Ahmed Ngassa na kampuni ya Inventure Mobile Tanzania Limited. Washtakiwa hao wamesoma mashtaka yao na wakili wa serikali Jackline Nyantori mbele ya Hakimu Mkazi Mkuu Huruma Shaidi. Inadaiwa kuwa katika makosa hayo sita yapo ya kuingiza, kutumia na kusimika vifaa vya mawasiliano bila kuwa na leseni pamoja na kuisababishia serikali hasara. Katika kosa la kuingiza vifaa nchini wanadaiwa kutenda kati ya tarehe tofauti kati ya Januari mosi na Disemba 31 mwaka 2018 wakiwa katika jengo la Tanzanite Kinondoni, ambapo kinyume na sheria waliingiza nchini vifaa vya mawasiliano aina ya Proliant. Kosa la kusimika vifaa wanadaiwa kulitenda kati ya tarehe tofauti kati ya Januari mosi na Disemba 31 mwaka 2018 wakiwa jengo la Tanzanite walisimika vifaa vya mawasiliano vya kielektroniki kinyume na sheria. Pia wanadaiwa kutumia vifaa hivyo kati ya Januari 2 na Machi 11 mwaka 2019 kinyume na sheria, ambapo wanadaiwa kuendesha vifaa vya mawasiliano ya simu za kimataifa bila kuwa na leseni. Pia wanadaiwa kumiliki vifaa kilaghai na kutumia bila kuthibitishwa, ambapo inadaiwa walitenda Januari 2 na Machi 11 mwaka 2019 katika jengo la Tanzanite Park, ambapo kinyume na sheria walilaghai na kutumia vifaa hivyo visivyothibitishwa. Katika kosa la mwisho wanadaiwa kuisababishia serikali hasara ya milioni 64 ambapo wanadaiwa kulitenda kati ya Januari 2 na Machi 11 mwaka 2019 katika jengo la Tanzanite Park, ambapo wanadaiwa walisababishia hasara hiyo. Baada ya kusoma mashtaka hayo, washtakiwa hawakutakiwa kujibu lolote na wamerudishwa mahabusu kwa sababu ni kesi ya uhujumu uchumi, ambapo wakili Nyantore alidai upelelezi haujakamilika. Kesi imeahirishwa hadi Aprili 3 mwaka 2019. Ni habari kutoka katika Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu. Endelea kukaa karibu na sisi kupitia kurasa zetu za Facebook, Instagram pamoja na Snapchat kwa jina la Millard Ayo. Kwa habari zetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Millard Ayo na kutembelea website yetu ya millardayo.com. Jina langu naitwa Alice Tupa.